Naitwa Francisca Damian Boya, ni mkurugenzi wa shirika la Ladies Joint Forum, lakini vilevile ni mwakilishi wa vijana kwenye Baraza la Taifa la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali Tanzania. Shirika la Ladies Joint Forum limefika miaka 5 tangia usajili wake, na kihistoria ni shirika ambalo lilianzishwa kwa lengo la kuwezesha wanawake na wasichana kuweza kutambua nafasi zao katika jamii, lakini vile vile kuweza kutambua malengo gani ambayo wanajiwekea katika maisha yao na kuyasimamia malengo ambayo wanayo yaweze kuwafanikisha katika maisha yao, kuweza kujitegemea wao kiuchumi, kijamii na kiutamaduni vile vile. So wakati tuanzisha Ladies Joint Forum hadi sasa ni miaka 5. Kwa hivyo kama shirika tuna furaha, tunafurahia mafanikio ambayo tumeyapata ndani ya miaka 5 hiyo, lakini vile vile tunafurahia namna ambavyo tuliweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zilitokea ndani ya hiyo miaka 5, na kwetu sisi ni furaha. Furaha kwa maana ya kwamba familia ya Ladies Joint Forum imeongezeka. Imeongezeka kwa namna mbili, imeongezeka kwa namna ambavyo tunafanya kazi katika muundo, yani washauri, bodi ya washauri wa Ladies Joint Forum imebadilika kwa kipindi cha pili sasa, na ina wanawake na wasichana wabobevu ambao wanatusaidia, lakini vile vile washauri wa technical ambao wanatusaidia, wakaka na wadada ambao wameendelea kujitoa kwa hali, mali na taaluma zao kuweza kusaidia shirika hili la Ladies Joint Forum kufikia maono yake. Na tuna miradi pia ambayo tumeifanya kwa kipindi hiki chote cha miaka 5 ambayo kwa kweli kwetu imekuwa ya mafanikio. Tumekuwa ni sehemu ya kukutanisha wanawake na wasichana kufikia ndoto zao katika maeneo ya ujasiriamali na kujiwezesha kiuchumi, lakini vile vile afya ya mwili na akili kwa kina dada na kina mama ambao tunafanya nao kazi. Lakini vile vile Ladies Joint Forum imekuwa ni sehemu ya kukuza vipaji vya uongozi na utendaji wa vijana ambao wamepita Ladies Joint Forum kama vijana kujitolea, volunteers na interns, lakini vile vile kama wafanyakazi. Tumekuwa, naweza nikasema ni kisima au ni baraza, ni forum ya kuweza kuwawezesha vijana kukua kitaaluma katika taaluma zao ambazo wanazifanya. Ndani ya miaka 5 tuna miradi gani ambayo tumeshawahi kuifanya? Tuna miradi ambayo tumeifanya ya masuala ya ushonaji na ubunifu wa mitindo, ambao kwangu mimi ni mradi pendwa, ni mradi ambao tulianza nao, lakini baadaye nimeshuhudia ukikua mpaka sasa tunaweza kufanya maonesho ya mavazi, na tunapokwenda kusherehekea miaka 5 hii tena mwaka huu tutakuwa tena na maonesho ya mavazi ambayo yanafahamika kama Za Kwetu Fashion Show, ambayo pia ni fundraising strategy kwetu, tunatumia katika kuweza kutafuta resources ambazo zinatusaidia katika kazi zetu. Miradi mingine ambayo tumeweza kuifanya ni mradi pendwa kabisa kwa watu, mradi wa wasichana wapiga picha, female photographers.
Zaidi ya miradi ya ujasiriamali na uwezeshaji wa kiuchumi, Ladies Joint Forum ina miradi ambayo inasaidia wanawake. Kwa kama nilivyosema, sisi kwetu miradi ya kiuchumi ni gari la kubeba vitu vingine kwa wanawake ambao tunawahudumia. Kwa wale wanawake ambao wanapewa elimu, wanapewa ujuzi wa kuweza kujitegemea, vile vile pia tunawapa elimu zingine ikiwemo malezi ya elimu ya malezi na makuzi ya watoto, kwa kuzingatia hasa wasichana wengi ambao tunafanya nao kazi ni wamama wadogo ambao wamezaa katika umri mdogo na wana watoto, wana jukumu la kuwalea, lakini vile vile wanatakiwa kujiimarisha na wenyewe kiuchumi. Kuna msongo wa mawazo, kuna vitu kadhalika ambavyo vinaweza vikaleta shida katika malezi. Kwa hiyo sisi huwa tunashirikiana na wadau ambao wanawezesha shirika letu kuweza kutoa hiyo elimu kwa wanawake na wasichana ambao tunafanya nao kazi katika hilo eneo la malezi na makuzi ya mtoto ya awali na maendeleo ya awali ya mtoto. Lakini vile vile masuala ya teknolojia, kama tunavyojua kwamba sasa hivi dunia ipo kwenye teknolojia na mageuzi ya kiteknolojia ni makubwa. Kwa hiyo tuna wadau ambao wanasaidia pia wasichana na wanawake ambao wanafanya kazi katika miradi yetu yote ya kiuchumi kuweza kupata hiyo elimu. Lakini tuna kipengele cha masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna elimu ambayo inatolewa ukiachilia mbali mradi wa Her Climate ambao ni mradi specific kwa kufundisha wanawake wanaolima mwani kuweza kuhimili na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika shughuli zao za kila siku za kiuchumi. Lakini vile vile elimu hii inatolewa pia kwa wanawake wengine ambao wako katika miradi tofauti tofauti ya upigaji picha, udereva, kuoka, lakini vile vile na fashion and designing. Kwa mfano, kwa kusherehekea miaka hii mitano ya Ladies Joint Forum, mwaka huu kwenye fashion tutafanya recycling fashion show. Kwa hiyo hata theme ya mwaka huu utaona inaendana na kuhimili na mabadiliko ya tabia nchi kwa kufanya recycling. Kingine ambacho kikubwa ambacho tunakifanya ni kwenye uongozi. Tunahakikisha kwamba zaidi ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, tuna miradi ambayo inaleta wanawake, kuwapa elimu, kuwapa hamasa ya kuwa viongozi. Viongozi kwenye ngazi zote, katika jamii zetu tunazotoka, kuwa katika kamati za usuluhishi, kamati za amani, kwenye kamati za maendeleo, wanawake wawe sehemu ya yale majadiliano. Kwa hiyo kwetu sisi swala la wanawake kushiriki katika amani, lakini masuala yote ya amani katika jamii, kushiriki katika ulinzi katika jamii, kushiriki katika usuluhishi na utatuzi wa migogoro katika jamii, tunaliona ni kipaumbele kwa kuzingatia masuala makuu mawili. Kwanza, wanawake wanakuwa ni waathirika wakubwa pale ambapo inapotokea migogoro au sintofahamu zozote katika jamii. Kwa hiyo lazima wawe sehemu ya kuzuia. Kuzuia kwa namna gani? Kufanya maamuzi ambayo ni sahihi, kushirikishwa katika maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini cha pili, wanawake ni walezi, hata kama ni wasichana, ni wasichana ni walezi. Vile vile wengi tunafanya nao kazi ni wamama wadogo kama nilivyosema. Kwa hiyo wakielimishwa vizuri zaidi ni vizuri zaidi, ni rahisi zaidi wao kushiriki katika maamuzi ambayo yatajenga amani, ambayo yatadumisha amani, ambayo pia yatawafanya na wao kuendelea kuaminika katika nafasi kubwa zaidi za uongozi, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba wanawake wanakuwa viongozi katika nafasi hizo mbalimbali. Mafanikio mengi kama ambavyo nimeyasema, Ladies Joint Forum ndani ya miaka 5, lakini tuna changamoto pia, ambapo pana mafanikio hapakosi changamoto. Na changamoto kubwa ambayo sisi inatukabili ni kuweza kuwa na wataalam wa kufanya kazi katika shirika letu ambao watakuwa ni wa kudumu. Naweza nikasema mara nyingi tunategemea wafanyakazi wa kujitolea, kwa maana human resources, tunategemea wafanyakazi wa kujitolea kwa sababu shirika ni la kijamii, lakini linategemea miradi ambayo pengine inaweza ikawa ya miezi kadhaa, miaka kadhaa, na baada ya hapo unakuta watumishi hawawezi tena kuendelea kufanya kazi na hili shirika, wanatakiwa waondoke, waende tena kutafuta sehemu nyingine ambayo inaweza ikawa nufaisha. Kwa hiyo kama shirika linakuwa linalegalega, linashindwa kuendelea vizuri kwa sababu unakuta wanakuja tena watu wapya, na sio rahisi sana kama shirika kuweza kuwalipa watumishi ambao naweza nikasema wana uzoefu wa kazi, hata kama wamepatia uzoefu hapa. Kwa hiyo Sisi changamoto nyingine ambayo tunaipata ni kama hivyo research, tuna wanawake wengi na wasichana wengi wanapenda kuingia katika program zetu, wengi sana, lakini rasilimali ambazo tunazipata kwa ajili ya kutoa mafunzo unakuta zinakuwa kwa ajili ya wanawake wachache sana. Kwa hiyo tunaona okay, tutoe fursa kwa hawa wakati tunaendelea kutafuta rasilimali tena kuweza kuwafikia wanawake wengi zaidi. Lakini unasikia simu, unaambiwa leo mtakuwa wapi jamani, mje sijui huku Tanga, mje huku Geita, mje huku Mara. Kwa hiyo unakuta okay, tunatamani kwenda, tunatamani kufikia wanawake na wasichana nchi nzima, lakini kutokana na ufinyu wa rasilimali tunakuwa tunashindwa kuwafikia. Wakati nasema kwenye mafanikio yetu, tumefanikiwa kufungua ofisi mkoa wa Mwanza, Misungwi, ofisi ndogo ambayo kule kuna watendaji ambao wanawafikia angalau wanawake baadhi kanda ya ziwa na program zetu, lakini hatujaweza kufungua ofisi kila mkoa. Tuna miradi baadhi ya mikoa, lakini ni vyema kufika mikoa yote 26 pengine Tanzania na Tanzania bara na visiwani, lakini tumeweza kufikia maeneo machache kutokana na ufinyu wa rasilimali. Lakini changamoto nyingine, kama umeona miradi yetu mingi, naweza nikasema ni miradi ya kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo si rahisi sana kueleweka hasa katika jamii. Kwa nini mnafundisha wanawake udereva? Kwa nini mnafundisha wanawake upigaji picha? Au kwa nini wanawake tu na sio wanaume na kadhalika? Lakini pia kuna tunajieleza kwamba tunatoa fursa, lakini unaona kukubalika moja kwa moja katika jamii inachukua mchakato pia mrefu kidogo. Lakini kwa sababu tumechagua kufanya hii kazi, tumechagua kufanya ukombozi wa wanawake katika eneo hili la kiuchumi, kijamii na kiuongozi, tunafikiri hizo changamoto zote ambazo tunazipitia sisi ni fursa. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza fursa zaidi kwa wanawake wengi zaidi na jamii zao na familia zao, kwa sababu ukimsaidia, sisi tunaamini kwa kumsaidia mwanamke, kumsaidia huyu msichana, maanake unagusa maisha yake, ya familia yake na wazazi. Kwa hiyo changamoto zipo hizo kama nilivyozieleza na zingine, lakini kwetu sisi tunaona ni fursa na bado tunaendelea kusonga mbele. Zaidi ya miaka hii 5 tayari tumejipanga vizuri kwa ajili ya miaka 5 mingine, kwa kuwa na mpango mkakati ambao tutakwenda kutekeleza tena kwa miaka 5 mingine, na panapo majaliwa shirika iendelee tena kukua na kuongeza wigo wake wa utendaji kazi na kufikia wanawake wengi zaidi. Tangu tumeanzishwa mpaka sasa tumefikia moja kwa moja zaidi ya wanawake 1000 na miradi yetu. Kwa hiyo tunashukuru jamii, tunashukuru kila mmoja ambaye aliweka nguvu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa na afya bora na kupenda kuihudumia jamii, na hivyo sisi pia tunaendelea kuimarika na kukua katika taaluma zetu kupitia Ladies Point Forum.
Na makubwa yamefanyika, na kwa uchache tu mimi naweza ku highlight baadhi ya mafanikio mpaka sasa hivi tunavyozungumza, zaidi ya wanawake na wasichana 1,000 wamekuwa wanufaika wa direct, lakini indirect kuna zaidi ya watu 10,000 ambao tumewafikia. Nikisema direct kwa maana wale wanufaika wa moja kwa moja, miradi kama Dada Kuoka, miradi kama She Drives to Change, miradi kama She Sew for the Future, miradi kama Her Climate, miradi kama Female Photographers na She Goes Digital. Maana yake imetrain zaidi ya wanawake na mabinti 1,000. Lakini unapofanya mradi kwa mfano Dada Kuoka, ukamfundisha mwanamke kutumia uwezo, maarifa na akili za kuoka kujiongezea kipato, kwa maana ya kufanya biashara zinazohusiana na taaluma hiyo, yeye umemnufaisha moja kwa moja. Lakini nyuma yake huyu mwanamke wakati mwingine ana mtoto ambaye haishi na baba yake, kwa hiyo yeye anamnufaisha yule mtoto. Kwa hiyo tunaita yule mtoto ni kama indirect beneficiary. Hao ndio zaidi ya watu 10,000 tumewafikia. Haya ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu unapozungumzia miradi ambayo inamkwamua mwanamke katika ngazi tofauti tofauti, naweza nikakutolea mfano tu mradi wa She Drives to Change una attract wanawake ambao tayari wana uzoefu barabarani, mfano wa wanawake makondakta wa daradara, na wanafundishwa kuendesha bajaji ili waweze kutumia Taaluma ya udereva kama njia yao kujiongezea kipato, kujiajiri ama kuajiriwa. So mwanamke ambaye pengine angekuwa anadharaulika kwa kuonekana ni kondakta wa daladala, sasa hivi amewezeshwa na yeye anakuwa dereva wa chombo na wana ndoto hawa watu. Pengine tu ni maisha yaliwavuta shati kwa namna moja ama nyingine, lakini sio kama wajui vitu, na wanapowezeshwa kwa namna moja ama nyingine wanapata kuona uwezekano wa kufikia ndoto kubwa sana. Nina ushahidi wa wanawake ambao baada ya kujifunza mafunzo ya kuendesha bajaji, sasa ndoto zimekuwa kubwa, wanasema wanataka kuwa madereva hata wa mabasi. So ndoto zinakuwa, lakini wasipowezeshwa ndoto zinadumaa. Matarajio ni makubwa baada ya mwanga kuonekana. Siku zote ni wakumbushe tu wa Tanzania kwamba mwanzo huwaga ni mgumu. So unapoanzisha kitu na miaka 5 ya kwanza ukaona unaweza kupata mafanikio, inatoa chachu, furaha na hata ile ari ya kutaka kufanya zaidi na zaidi. Mpaka sasa tunavyozungumza, tunawaza kufanya miradi mingine, lakini zaidi kufanya mwendelezo wa miradi iliyopo. Pengine tumefanya kwa watu 1000 mwanzoni wa miaka hii 5 ya mwanzo, lakini katika huu mwanzo mgumu. So kwenye miaka 5 inayokuja tunafikiria kufanya maradufu zaidi. Ni wito kwa wadau mbalimbali, sekta binafsi, mashirika ya udhamini na taasisi binafsi kutia mkono, kuunga juhudi ya kufikisha ama kufikia wanawake na mabinti wengi zaidi ambao pengine kwa sasa wako kwenye mazingira magumu, lakini Ladies Joint Forum inafanya kazi kuhakikisha kwamba inawawezesha na kuwasogeza katika ukaribu wa ndoto zao.
Kwa majina naitwa Saumu Ramadhani Mgaya, nafanya kazi na shirika la Ladies Joint Forum kama mhasibu katika shirika la Ladies Joint Forum. Kupitia miaka 5 ya shirika la Ladies Joint Forum tumeweza kufikia wanawake wengi kweli. Tumefikia wanawake wengi, mfano wanawake ambao tumeweza kuwafikia ni Ilala Kitunda. Tuna wanawake ambao wanafanya kazi, wanajifunza kupitia mradi wa Dada Kuoka. Ni wanawake ambao wanafanya vizuri sana kupitia mradi ule. Tuna mradi wa She Drive to Change. Kupitia mradi wa She Drive to Change tumeweza kutoa wanawake katika ukondakta wa daladala na kuwa madereva wa bajaji. So nilikuwa tunaomba kupitia mashirika makubwa, serikali, wadau waweze kutusapoti tuweze kufikia wanawake wengi zaidi, kwa sababu wengine wakifanikiwa na sisi pia tunafanikiwa, na shirika linazidi kukua kwa sababu tunakutana na wanawake wengi zaidi, tunawatoa katika hali ngumu ya maisha yao na kuwafanya wawe wakubwa na vizuri zaidi.